Mchezaji wa kimataifa wa Morocco Ashraf Hakimi ameushangaza ulimwengu baada ya mke wake Hiba Abouk kugundua kuwa hamiliki chochote licha ya kupokea mamilioni ya pesa kutoka kwa klabu anayoichezea ya Paris Saint-Germain PSG na timu ya taifa ya soka ya Morocco. Ugunduzi huu ulifanywa wakati wa kesi ya talaka inayoendelea mahakamani baada ya mkewe Hiba Abouk kuwasilisha talaka Machi 2023 mwaka huu na kuomba apewe nusu ya mali na pesa zote anazomiliki mwanasoka huyo. Kwa kushangaza, aligundua kuwa Hakimi aliandika jina la mama yake mzazi kwenye mali zake zote. Hiyo inamaanisha kwamba kila alipohitaji chochote alikuwa akimuomba mama yake amnunulie. Nyumba zake zote, magari, nguo na vitu vyake vyote vilipatikana kwa jina la mama yake, ikiwemo mamilioni ya mshahara anayolipwa kutokana na kazi yake. Iliripotiwa kuwa asilimia 80 ya vitu vyote alivyonavyo imesajiliwa kwa jina la mama yake. Wanandoa hao walianza kuchumbiana mwaka 2018 na kufunga pingu za maisha mwaka 2020 na wakabahatika kupata watoto wawili wa kiume. Hakimi anayechunguzwa huko Paris, Ufaransa kwa madai ya ubakaji, ndoa yake na mwigizaji huyo wa Kihispania ilikuwa tayari imeingia dosari baada ya kesi hiyo inayomkabili. Hatua ya Hakimi kutosajili utajiri wake kwa jina lake imekuwa habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakimsifu na wengine kumponda. Je, Ashraf Hakimi ni nani hasa? Huyu ni star wa soka wa Morocco anayekipiga katika klabu ya PSG ya Ufaransa, ambaye aligeuka shujaa wa Afrika kwenye kombe la dunia mwaka jana baada ya kushinda penati iliyofanikisha timu ya taifa ya Morocco kuingia robo fainali ya kombe la dunia 2022. Bao lake hilo lilifanya Morocco kuwa timu ya nne kutoka bara la Afrika kufikia robo fainali ya kombe la dunia, ikitanguliwa na Cameroon mwaka 1990, Senegal mwaka 2002 na Ghana mwaka 2010. Hakimi mwenye umri wa miaka 24 amezaliwa Novemba 4 mwaka 1998 na kukulia jijini Madrid, Hispania. Wazazi wake ni wahamiaji kutokea Morocco na nyota huyo ana uraia pacha wa Hispania na Morocco. Hakimi kuchezea taifa la Morocco ulikuwa ni uamuzi wake binafsi. Hakimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenye watoto watatu. Baba yake alikuwa mfanyabiashara wa mitaani almaarufu kama machinga na mama yake alikuwa akisafisha nyumba za watu. Unaweza kusema house girl ambaye sasa ndiye mmiliki wa utajiri wa Hakimi. Hakimi alisajiliwa kwenye akademi ya timu kubwa ya Real Madrid akiwa na umri wa miaka 8. Familia yake ilikuwa na hali ngumu ya kipesa alipokuwa mdogo, hivyo ili kutimiza ndoto za kijana wao, wazazi wake walifanya kazi mchana na usiku. Juhudi zake kwenye soka ziliwafurahisha sana, nao walipambana kumpatia mahitaji kama jezi na viatu vya kumfaa ili aendeleze ndoto hizo. Soka lilipomkolea alianza kupoteza hamu ya shule. Mwanzoni wazazi wake hawakupenda swala hilo, lakini baadaye walikubaliana naye akicheza Real Madrid na sasa anavuta mpunga mrefu unaoingia kwenye akaunti ya mama yake kutoka PSG. Kusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram na Facebook tunapatikana kama Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Naila Shomari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.